Lakini ni mwenyekiti wa machinga katika eneo hili la Kariakoo. Kwanza kabisa nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla kwa sababu tumekuwa tukifanya naye ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba upangaji wa wamachinga unaenda vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tukumbuke kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam ndio wenye wamachinga wengi kuliko mikoa yote na ndio wenye changamoto nyingi katika kwa wafanyaji wa biashara ndogo ndogo hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu Amos Makalla amekuwa na ushirikiano mzuri na sisi, mara kwa mara amekuwa akitushirikisha kuhakikisha kwamba tunatoa elimu. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kuwapa elimu jamaa zetu, ndugu zetu, wafanyabiashara wenzetu ndogo ndogo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeshirikiana sana hasa na wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wote watano katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunawaelimisha ndugu zetu wafanyabiashara pale walipokuwa wanatakiwa wahame na pale ambapo panatakiwa tuwapange vizuri kwenye maeneo yetu. Lakini pili, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais sana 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 tena sana, kama sisi wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga. Amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba anatuboreshea mazingira. Kama mnavyoona majuzi kati hapa alitoa bilioni 5 na bilioni 5 tuna mshauri wetu wa wamachinga Tanzania aliwasiliana na dada, tukajaribu kumshauri dada Umi kwamba mnaonaje hizi bilioni 5 zikakaa kwenye mizunguko badala ya kuanza tena kujenga jenga, tuwape wajasiriamali tuwakopeshe ili walau hata wakuze mitaji yao. Kwa hiyo tumshukuru sana dada Umi, ametusikiliza na nafikiri tunaelekea sasa kwenye hizo bilioni 5 kuhakikisha wajasiriamali wadogo tunawakopesha na baadaye basi hata wawe wajasiriamali wakubwa, wawe wafanyabiashara wakubwa. Lakini lingine tushukuru hii mipango ambayo inaendelea. Mheshimiwa Rais juzi tulikuwa tunawasiliana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kushauriana kwamba hawa watu wa katikati hapa Kariakoo wapi watakwenda. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana eneo la Jangwani, kwenda Jangwani, lakini tunatamani Jangwani ya kisasa. Hatutamani Jangwani ile ambayo sasa tena mafuriko yakija tuanze kumtafuta mkuu wa mkoa aanze kutulipa fidia. Hapana, tunatamani Jangwani ya kisasa. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkazunguka hapa Kariakoo, hamna stendi za daladala, daladala zinapaki barabarani. Kwa hiyo tukamshauri Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ana mamlaka ya mkoa huu, atengeneze pale stendi ya daladala zote za mji huu ziishie pale, na sisi atutengenezee soko la kisasa. Sisi tuko tayari kuondoka pale soko la Jangwani takapokamilika, lakini tuwaombe serikali, kama mnaweza mkaona hapa mlipo, jengo hili lilizungushiwa vibanda. Vibanda hivi vilisemwa kwamba ni vibanda vya wamachinga, lakini matokeo yake wakaja kupata wale wale wenye maduka 7, wenye mahela kwenye maeneo haya ya Kariakoo. Kwa hiyo kupitia sauti yangu leo ni kuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunasema kuna nafasi zaidi ya 2000 na katika soko jipya atakalojengwa.
Yes.
Basi tuwatazame hawa wajasiriamali, tuondoke kuwaza kuwafikiri hawa tu matajiri siku zote, alafu na sisi tukaendelea kudidimia, tukaendelea kuwa hatuna nani wa kutubeba.
Kweli.
Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, nafasi zinazotoka, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumempelekea database yetu.
Oh, good.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya tuko naye karibu, anatujua hata kwa majina mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hizo nafasi zinazopatikana, ili tukiweka miji yetu safi, basi na sisi tupate nafasi za kufanyia biashara. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi, nimshukuru naibu wa fedha, naibu waziri wa fedha na viongozi wote mliopo hapa. Ninawashukuru sana, naomba mpelekee salamu Mheshimiwa Rais, mwambie wafanyabiashara wadogo wa machinga wanampenda sana. Asanteni sana.